Okay, bwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel ya East Finest, milango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo ya freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, niko hapa kuletea habari ya moto kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo inatoka kwa upande mzima wa Konde Boy akiwa kama mkurugenzi wa lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, mwanzoni kabisa wa mwaka huu mpya kabisa wa 2022 tunakufahamu kwamba mkurugenzi huyo ama mnezi huyo aliyekawaza kusema kwamba mwaka huu mpya kabisa wa 2022 atafanya mambo makubwa kwelikweli katika hii ya muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Na tunafahamu kwamba ametoa ngoma nyingi kwelikweli na wasanii tofauti tofauti, lakini tunafahamu kwamba ameandaa matamasha makubwa mawili ambayo yatafanyika katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 katika mwezi huu wa pili na katika mwezi huu wa tatu. Katika mwezi huu wa pili atafanya tamasha lile la mitaa ile ya Mwanza, nazungumzia tamasha lile la Harmonize Live in Mwanza hii siku ya tarehe 26 mwezi huu wa pili katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Tamasha hili lita contain watu wa timu nzima ile Konde Gang wakiwa wao na mtu mzima Konde Boy, lakini tamasha lingine ni lile la mwezi wa tatu ambalo litakuwa likiitwa AFRO EAST CARNIVAL siku ya tarehe 5 mwezi wa tatu katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, tamasha hili limekuwa na wasanii takriban 33 na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba tamasha hili limecontain wasanii wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ukizingatia kwamba tamasha hili limekuwa na wanasanii wa nchi hizi za Afrika Mashariki na nchi hile ya Kongo. Sasa bwana, kuna taarifa hapa ambayo mtu mzima Konde Boy ameamua kushare na sisi katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao mama wa page yake nzima ya Instagram. Bwana, ukipita katika page nzima ya Instagram utakuta ujumbe huu hapa, ameandika hivi: mji mzima unaongea, tarehe 5 mwezi wa 3 2022 kitawaka balaa sana. Ukipita katika peji hiyo utagundua wazi kabisa inaonekana video tofauti tofauti ikienda kuonyesha wazi kabisa kwa sehemu nyingi za jiji hili la Dar es Salaam kuna mabango mengi kweli kweli la tamasha la mtu mzima Konde Boy la AFRO EAST CARNIVAL itafanyika mitaa hili ya Tabata Shule siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Sasa bwana, ni taarifa kwamba ametumia pesa nyingi kweli kweli kuwekeza katika mabango yake ambayo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba anatumia pesa nyingi kweli kweli kuwekeza katika mabango ambayo yamejaa katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Watu wamekuwa wakihoji kwamba je, pesa hizi ambazo anazowekeza katika mabango hayo, je, zitaweza kurudi katika jukwaa hilo la AFRO EAST CARNIVAL ama ndo zitapotea na kwenda na maji katika siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana Harmonize amefanya uwekezaji mkubwa kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba amepania kufanya mambo makubwa katika muziki huu wa Bongo Flava na kufanya mambo ya ajabu kweli kweli katika siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, hakikisha unafika katika maeneo yale ya Tabata Shule na kushuhudia balaa ambalo ameandaa mtu mzima Konde Boy na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli kweli na jambo ni jambo limeshakuwa mambo kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava na katika timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, mtu mzima Konde Boy ametumia gharama nyingi kweli kweli katika kuwekeza katika mabango yake haya katika jiji hili zima la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu hili, tuambie wewe kwa maoni yako, nadhani jinsi alivyowekeza katika mabango hayo, je, pesa zake zitaweza kurudi ama ndio zitaenda na maji katika muziki huu wa Bongo Flava siku ya tamasha lake tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, ukiwa kama mdau, tuonyeshe comment yako sisi kupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo. Next time we gonna meet you. Peace. Bye bye.